Nimechukua fomu tayari ninayo hii hapa ya kuomba kuteuliwa kuwa mgombea wa jimbo hili. Hii ni hatua ya kwanza. Na baadaye tutaenda kwenye mkutano mkuu wa jimbo la Tarime Vijijini. Na baadaye kutakuwa na mchakato wa vikao mbalimbali na hatimaye vikao vya maamuzi vitateua mgombea. Na mimi ninachosema tu ni kwamba mimi nilichofanya nimechukua fomu kuomba kuteuliwa. Kwa hiyo kazi iliyobaki baada ya michakato mingine yote ni vikao vya maamuzi kuteua mgombea. Na niweke kauli yangu thabiti wazi kwamba nilichosema mimi kwamba mimi nipo hapa Tarime na mkoa wa Mara na kanda ya Ziwa kwa mwaka huu wa uchaguzi. Mimi halali yangu atakayekaa mbele mtu wa upinzani nitashughulika naye. Iwe mimi nitakuwa mgombea au sitakuwa mgombea. Kwa hiyo watu wasifikiri kwamba ni lazima niwe mgombea, hapana. Mimi haya mambo ni hiari, nimechukua fomu. Sasa vikao na chama ukiona kwamba inafaa mimi kuwa ni sawa. Lakini ukimwona mwingine anafaa zaidi yangu na mimi nitamuunga mkono. Lengo ni kwamba tunahitaji tufanye mambo yafuatayo katika jimbo la Tarime Vijijini. Jambo la kwanza, kwa muda wa miaka mitano iliyopita kuanzia mwaka 2005 mpaka 2008, hapo 2008 imekuja mpaka 2010. Hapo katikati kumekuwa na mbunge wa CCM hapa. Lakini kuanzia 2015 mpaka 2020 hili jimbo limekosa mahusiano kabisa na serikali. Na bahati mbaya mbunge aliyokuwepo hakutambua uwepo wa serikali. Kwa hiyo jambo la kwanza la kufanya hapa ni kurudisha mahusiano. Ni lazima kuwe na mahusiano kati ya viongozi waliopo hapa ambao ni wawakilishi wa wananchi na serikali yao, ili waweze kufaidi na kunufaika na keki ya taifa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nadhani likifanyika vizuri linaweza kutusaidia kusikilizwa na kufikika kwa watu ambao ni watendaji wa serikali. Kwa jambo la kwanza ni kurudisha mahusiano ya chama na serikali katika eneo hili. Jambo la pili ni kuwasemea wananchi katika mambo ya msingi. Maana unaweza kuwa mbunge ukasema mambo ambayo sio ya msingi, ukasema ya kwako. Kwa hiyo kwa wewe unazungumza yale ambayo ni matakwa yako, lakini kimsingi matakwa ya wananchi ukawa hujazungumzi. Jimbo hili ni jimbo la mpakani. Huwezi kuzungumza habari ya mpakani hapa Sirari kama huna mahusiano mazuri na serikali yako katika nchi yako. Lakini jambo la pili, huwezi kuzungumza, sisi ukanda ule wa juu kule tuna shida pia ya malisho, kilimo na wakati mwingine sehemu hata kupata maji, kwa maana kuanzia kule Nyanungu mpaka hapa Nyamongo. Sasa haya mambo yanazungumza mambo ya TANAPA na mahusiano na watu majirani wale, haya mambo yanahitaji kuwa na mahusiano mazuri na serikali. Lakini jambo kubwa pia lingine ni kuleta huduma za kijamii katika eneo hili. Katika mazingira hayo tunahitaji tuzungumze lugha moja, chama na serikali, ili tuweze kupata huduma za kijamii.